E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana kwa mara nyingine tena tuzungumze habari za michezo. Na leo bwana, jana ilikuwa ni shamra shamra za kilele cha siku ya Simba Day kwa mwaka 2025. Bila shaka watu watakuwa wamefurahi kweli kweli juu ya kile ambacho kilitokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na miongoni mwa watu ambao walifurahishwa sana bila shaka MWAYOMBO alienjoy kuitazama Simba Day akiwa maeneo fulani fulani, na leo na mkofia wake amekuja tena kututembelea hapa Bwigane TV. Tukasema si vibaya tukipiga naye story mbili tatu hapa kuhusiana na kile ambacho amekiona jana kwenye Simba Day, lakini pia mwelekeo mzima wa Simba Sports kuelekea msimu wa 25 26. Bwana MWAYOMBO, uko sawa sawa?
Mimi niko poa.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Simba Day imepita hiyo.
Naam.
Tuambie bwana, we Simba Day ilikukuta ukiwa wapi, lakini pia tuambie ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana kwenye Simba Day jana.
Nilikuwa Kigamboni, kuna mita fulani vya kujidai.
Ulikuwa unaangalia mashamba au viwanja vyako?
Nilikuwa nalima.
Au ulikuwa unalima?
Kwenye mita fulani vya kujidai.
Okay, sawa.
Kigamboni sio Kigamboni tu, ndani ndani.
Kigamboni ndani ndani kule.
Yani ukienda kule ni sasa upo mkoani.
Ndio. Kigamboni. Sawa sawa. Bwana, Simba Day ndo kama hivyo. Jana wana Simba wamehitimisha kilele cha wiki ya Simba Day. Baada ya shamra shamra na shughuli nyingi za wiki iliyopita, jana wamehitimisha na mechi imechezwa. Wana Simba bila shaka wameenjoy na wewe bila shaka umeenjoy. Tuambie ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi katika siku ya jana, lakini pia tathmini yako baada ya kushuhudia tamasha hilo.
Unajua unapoizungumzia Simba, basi Simba ni wafalme wa kutengeneza matamasha makubwa hapa Tanzania.
Ndio.
Yaani kwenye ishu ya matamasha Simba wameshindikana. Simba wana mpinzani. Mara nyingi vitu vyao wanavyoanzisha ama wakiwa na jambo lao ni lazima litimie, wanakuwa na ubora mkubwa sana Bwana Salum. Kama umeangalia vizuri Simba Day ya jana, ilikuwa ina mpangilio mzuri sana na hata muda ulifuatwa.
Ndio.
Yaani vitu vingi vilienda kwa wakati sahihi, watu hawakuchoka. Yani hakuna mtu ambaye alikuwa amekaa labda alikuwepo uwanjani na yes alikuwa anashuhudia kwenye televisheni, hakuboleka, yani hakuboeka, yani huwezi kuboeka.
Kwamba ameboeka.
Kulikuwa kuna matukio mengi mazuri sana ambayo yaliifanya Simba Day ikawa bora sana.
Ndio.
Yani kwa ujumla shughuli nzima ya Simba Day ilienda vizuri sana, ilifana sana kwa upande wangu mimi. Yani Simba waliua, of course, yani Simba waliua.
Sawa sawa.
Lakini mtu kama Ahmed Ally kwenye ubunifu, jamaa ameshindikana ule.
Mara ya tatu hii, msimu wake wa kwanza alikuja na ngamia, jana msimu uliopita akaja na wale wa Masai, leo amekuja na walinzi, mabodyguard wa kutosha.
Yani Akili kubwa sana Ahmed Ally, na akili kubwa sana ndugu yangu.
Okay.
Amini nakwambia Ahmed Ally anajua, yani lazima tumsifu, yani kwenye ubunifu tu.
Yes.
Kwa sababu jiulize, alikuja na ngamia, akaja na Wamasai, amekuja na walinzi.
Ndio.
Umeona wakati anaingia, si watu wenyewe hatukugundua kama ni yeye. Umeona?
Yes.
Au yani watu wengi hawakugundua kama ndio yupo pale. Lakini umeona kile kitu alichokifanya. Ule ni ubunifu mkubwa sana. Sasa unapoizungumzia Simba Day lazima umguse Ahmed Ally.
Yes.
Yeye ndo amechangia Simba Day inafika hapa. Hamasa zake zimelipa. Anabuni vitu, anaenda Mafinga, wanaamsha kule. Kulikuwa kuna magari mengi sana ametoka mkoani amekuja Dar es Salaam.
Yes.
Uwanjani watu wameitika, wamevaa jezi mpya. Ile yote ni kazi yake. Ni lazima tumpongeze.
Yes.
Amefanya kazi nzuri sana kwa ujumla lazima Ahmed Ally apewe maua yake. Hebu jiulize, unafanya kazi kwenye timu ambayo haichukui mataji miaka 4, lakini unajitoa kwa nguvu zako zote.
Sawa. Ndio. Ndio.
Mashabiki wanaendelea kuwa na imani na timu yao kila msimu. Ni jambo kubwa sana. Yaani amini angekuwa mtu mwingine timu inapitia wakati mgumu kama hivi, ange struggle sana, lakini Ahmed Ally anajua kuwashawishi watu.
Ndio. Ndio.
Ana ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki wa Simba kiasi kwamba vitu vingi anavyozungumza yeye wanamsikiliza na ubunifu wa kutosha. Ami lazima nimpe maua yake kaka.
Sawa sawa. Hayo ni matukio ambayo yalitokea pale uwanjani, lakini pia performance bora sana kutoka kwa wasanii ambao walikuwa wamealikwa, ikiwemo pia msanii mkubwa main artist ambaye alikuwa ni Mbosso. Bila shaka ulitazama ule ubunifu ambao aliingia nao Mbosso, kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema kwamba ulivutia pia kwa kiasi kikubwa watu kuweza kuenjoy Simba Day bila shaka.
Kabisa. Kwanza wametengeneza trending, walikuwa na jamaa mmoja hivi bonge bonge hivi amejichola chola hivi, ile picha imeenda viral sana, na yule mfupi mwenye nyundo yake.
Walikuwa wafupi, watu wafupi walikuwa wengi wale.
Yes. Yes, vile vitu vimeenda viral sana. Yani ile idea, unajua Simba wametumia akili kubwa. Yanga waliomba bwana sisi tunakuja kupiga na nyundo.
Kichwani.
Ehe. Na wakapata idea pale pale. Huyu Mbosso ameimba kule kwenye tamasha lao, aliimba la ubingwa.
Yes. Yes.
Japokuwa aliimba siku ile baada ya tamasha akasema bwana mimi ni Simba. Watu si uliona pale, akasema mimi Ni Simba alikataa kuvaa na jezi ya Yanga pia, alisema bwana mimi siwezi kuvaa jezi yao.
Alikataa hiyo.
Mimi ni Simba. Sasa akapiga hesabu, huyu bwana tunatengeneza trending ipi ili kumrudisha kwetu? Hatumrudishi hivi hivi. Wakatengeneza ile idea ya kwenda kumteka, akaonekana anakimbia anatumbukia kule, mwisho wa siku anapigwa na ile nyundo.
Kichwani alipigwa na nyundo akapotea.
Yes, baada ya pale analetwa amefungwa uwanjani, mateka anafika pale anawaimbia, manake
Ameshakuwa huru.
ameshakuwa huru sasa.
Pamoja na kwamba amepigwa nyundo ya kichwa lakini hajafa.
Hajafa, amekuwa huru. Yaani maana wamemtoa nini mnena?
Wamemtoa huko walikomtoa. Anasema kwamba wamemtoa mafichoni.
Wamemtoa mafichoni. Yaani Mbosso ametolewa mafichoni, amerudishwa wapi? Simba.
Sawa sawa.
Msimbazi wenye mwituni wamemrudisha, wamemtoa bwawani tuseme.
Wazee wa mwituni.
Wamemtoa bwawani, wamemrudisha wapi? Mwituni Mbosso.
Sawa sawa bwana.
Kwa ina maana ile ni, yani ile ni akili kubwa sana. Lazima tuwapongeze. Yaani wameua sana. Ni ngumu sana kuwafanyia comeback kwenye tukio kama lile.
Sawa sawa.
Ni ngumu sana uje na yani kuwafanyia comeback kwenye ile tukio la jana la Mbosso. Ni ngumu sana kuwafanyia comeback.
Mtu aje amejipanga vilivyo.
Jipange vilivyo, yani sijui akalale wapi.
Sawa, hebu tuzungumzie viwango vya wachezaji kwenye mchezo ambao wameshinda 2-0 dhidi ya Gor Mahia hapo jana. Tumeshuhudia Abdulrazak Hamza akifunga bonge moja la bao. Bao la kwanza. Tuzungumzie viwango vya wachezaji. Wachezaji ambao wametambulishwa, kuna wengine ambao watu walidhani labda wataachwa lakini wamebaki. Utambulisho wa Joshua Budo Mutale, watu wengi walikuwa hawaelewi kama anabaki au anaondoka. Steven Desse Mukwala vile vile baada ya kusikia kwamba kuna ofa zimekuja. Tuanzie hapo, ilikuwaje kwanza mpaka jana wakawa wamebaki kwenye kikosi cha Simba
Kama kuna mtu ambaye aliangalia Simba zile mechi za mwisho mwisho, basi yes, basi ataungana na mimi.
msimu uliopita?
Hawa wachezaji kubaki Simba sio bahati mbaya.
Ndio.
Hawa wachezaji walifanya vizuri sana. Yes, unajua Simba imekuwa na kasi sana. Mimi nimeifuatilia Simba akicheza Budo Mutale, Ahoua, Mpanzu, Mukwala wakawa pamoja uwanjani.
Wote wanne.
Simba inapoenda kushambulia inakuwa noma sana, inakuwa na kasi kubwa sana. Na hasa wakikutana na timu inayocheza open football imefunguka, wanaenjoy sana.
Ambayo inafunguka.
Kwa sababu ukiangalia jana Budo, watu wanaweza kaongea kuhusu yeye, lakini kuna mipira miwili alipiga ndani ya boxi. Kama washambuliaji wa Simba wangekuwa na akili ya ziada, walikuwa wanaweka mpira nyavuni, na maana yale ingekuwa mabao. Tungekuwa mimi na wewe tunavyozungumza hapa, Budo ametengeneza assist ngapi?
2.
2.
Na Simba wangekuwa wameshinda mabao 4.
Yes, na Simba wangekuwa wameshinda mabao 4. Kwa hiyo wale ni wachezaji kwa kocha yoyote ile asingeweza kuwaacha kwa performance ambayo walionyesha msimu uliopita.
Okay.
Kama wanaweza kuonyesha performance ile, ina maana kocha akikaa nao kwenye uwanja wa mazoezi msimu huu anaweza kuonyesha performance kubwa zaidi. Na ndio maana mimi nimemuelewa mwalimu wa Simba kuendelea kung'ang'ania kuendelea kuwa nao wale wachezaji.
Yes.
Budo katika wachezaji waliperform kimataifa kuanzia nusu finali mpaka finali ni Budo Mutale. Unakumbuka finali ya Zanzibar alivyopiga mpira mkubwa. Mechi za ligi hapa, yes, mechi za ligi za hapa mabao mengi yalikuwa yanatengenezwa kuanzia kwenye mguu wake.
Akawa man of the match.
Kwa hiyo kivyovyote vile ilikuwa ni ngumu kumpoteza mchezaji kama yule. Ilikuwa ni lazima aendelee kuwepo Msimbazi.
Sawa sawa.
Na hata kwenye nafasi anayoicheza yeye, hasa akipewa free roll ya kuwa huru pale ndani.
Yes.
Yaani kwa wachezaji wa Simba bado simuoni kama kuna mchezaji mwingine anaweza akafanya vitu kama anavyofanya Budo. Yes, yani ile ni mzee wa kucheza 1-2 unajua Anakupasia nirudishie, atadribble kidogo hatua 2 3 atakupasia yani pasie.
Yes.
Kuna pasi moja alikuwa alipigwa na Selemani Mwalimu Akamrudishia Selemani Mwalimu, afu yeye akafungua tena, maana alikuwa anaitaka tena, lakini Sele akalazimisha kupiga wapi?
Yes. Yani.
Kwenye engo. Yes, kuna nyingine hivyo hivyo. Selemani Mwalimu alipita njia nyingine, yeye akapiga sehemu nyingine. Lakini kama angekuwa anacheza na Desse Mukwala ile wameshazoeana, maana Dese angekuwa anajua tu bwana huyu nimempasia hapa, anaitaka hapa.
Ambayo wameshazoeana. Akinipa anaitaka tena.
Akipigwa yeye ataileta hapa. Nakimbia kwenye njia sahihi. Ni vitu vya kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa mimi tumike kwa Desse na mwenzake Budo.
Kwa tuzungumzie pia kwa Desse Mukwala, tulisikia hapa mwishoni kwamba kulikuwa kuna ofa ambazo zimekuja na tumeona Simba wameweka ngumu kumuuza. Pengine mwalimu ameona kitu gani cha ziada japo ameongeza mshambuliaji kama Jonathan Sowah pamoja naye Suleiman Mwalimu.
Kwa kocha anayetaka mafanikio singeweza kumuuza ndugu yangu.
Mukwala.
Ni ngumu sana kumuuza kwa sababu utamuuzaje mchezaji kama yule unaenda kwenye michuano mikubwa Champions League, mchezaji ambaye alisha click msimu uliopita. Sawa, umemleta Jonathan Sowah, umemleta Selemani Mwalimu, lakini lazima uwe na mshambuliaji ambaye hata hawa wasipoingia mapema kwenye mfumo, una uhakika nitaanzisha Mukwala force number 9, kwa sababu ukimwangalia anavyocheza anacheza kama force number 9.
Yes. Ambaye alikuwepo.
Utamweka Ahoua kwenye kikosi, utamweka Mpanzu, utamweka Budo, watamzunguka wote hao. Timu itaendelea kucheza vile vile, matokeo utaendelea kuyapata. Lakini huwezi kusema umtoe mchezaji kama yule afu unakuja kuwajaribisha wengine.
Ambao ni wapya.
Wasipokaa kwenye mfumo, wasipofiti, utaanza kustruggle.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo to me Simba walikuwa sahihi kuipiga chini ile ofa ambayo ilikuja.
Sawa sawa.
Na viwango vya wachezaji wapya, jina la Rushine De Reuck limekuwa on top kwa performance ambayo alionyesha hapo jana. Tumzungumzie sasa Rushine De Reuck, lakini pia tukifanya comparison pia na yule ambaye alikuwepo kabla yake. Japo bado ni mapema, lakini Che Malone alikuwepo na yeye amekuja De Reuck sasa hivi sasa. Hebu tuzungumzie performance yake kiujumla.
Unajua ukizungumzia profile, kwanza Rushine De Reuck ana profile kubwa kuliko Che Malone.
Yes.
Yaani kivyovyote vile. Sio Che Malone tu, hata wachezaji wengi wanaocheza Tanzania hapa kwenye eneo lile la ulinzi. Yes, kwa sababu kumbuka yule ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio Mamelodi.
Yes.
Mamelodi ni timu kubwa. Yes, Mamelodi ni timu kubwa Afrika, ni timu giant. Michuano inapoanza, Mamelodi sio timu ambayo inaenda kushiriki. Ukiangalia kwenye takwimu pia amecheza mechi nyingi sana za CAF. Umeona? Akiwa Mamelodi, wewe nafikiri wewe unafuatia sana mpira wa Afrika Kusini, kabla hajapata majeraha, alikuwa ni mchezaji ambaye ana uhakika wa kwanza kikosi cha kwanza mara nyingi sana.
Yes, alikuwa anacheza na Ricardo Nascimento.
Yes, alikuwa anacheza na Ricardo Nascimento, baadaye akaja kucheza na Kotze, Musa Lebusa.
Rivaldo Coetzee kacheza naye, kacheza na Mosa Lebusa.
Ina maana huyu Kekana ambaye anacheza safu ya ulinzi ya Mamelodi saizi alikuja kucheza pale baada ya yeye kuumia, kwa sababu yule alikuwa anacheza namba 6.
Namba 6. Yeye pamoja na Moto Bimvala.
Yes. Lakini baada ya kuumia sasa ikabidi yeye ndo ashushwe pale chini. Kwa hiyo majeraha tu ndo yamempoteza. Mimi nimeanza kumuona yule miaka 2018 akiwa na Maritzburg, tunaofuatilia ligi ya Afrika Kusini.
Maritzburg, yes.
Na kocha alikuwa Fadlu huyu Davis, ndo alimpandisha kikosi cha kwanza kipindi bado bwana mdogo. Ni beki ambaye anajitoa sana. Umeona anapopenda kuingia uvunguni, ile kupiga tackling ni vitu vyake vya kawaida.
Yes.
Umeona jana kuna mshambuliaji wa Gor Mahia anaingia kwenye boksi, anataka kumsamia golikipa lakini akaingia uvunguni akachukua ule mpira. Ni vitu ambavyo anavifanya, japokuwa ni ile staili ni nzuri, lakini pia ni mbaya ukikutana na mchezaji mwenye roho mbaya.
Ya kawaida. Very risky.
Kutana na mchezaji mwenye roho mbaya anatoa kwenye miguu yako, anakugusa.
Okay. Anaweza akakuumiza.
Yes, akikugusa na kuumiza vibaya. Lakini Rushine De Reuck ni beki mwenye akili sana. Simba amepata mlinzi mzuri mwenye akili, sababu angalia ile pasi ya goli la pili, kwa mlinzi mwingine asingeweza kufanya kile kitendo.
Yes.
Aliona kabisa kuna gap upande ule wa fullback ya kushoto wa Gor Mahia, akaukata ule mpira ukaenda upande ule, long balls ile, yani long pass ikadondoka pale nyuma, Chasambi yule, yes, ameshapita akapiga vipas ile, Mukwala anaweka mpira nyavuni.
Yes. Chasambi alikuwa ameshapita.
Yani mpira umeguswa mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu tu.
Ameanza Rushine, Chasambi, Mukwala.
Chasambi, Mukwala walete kati.
Yes, yani mpira umetoka kwenye eneo la Simba huko, umepigwa upande wa kushoto wa kushoto kwa Gor Mahia, kulia kwa Simba, inapigwa vipas, mpira nyavuni.
Wa kulia kwa Gor Mahia.
Ni jambo kubwa sana. Yule ni mchezaji mkubwa. Yani mimi nilikuwa sina shaka na uwezo wake. Kucheza Mamelodi tu, yani kucheza Mamelodi ni kipaji.
Ndio.
Maana wewe una uwezo.
Yes.
Kwa sababu Mamelodi ni timu, yes, na Mamelodi ya miaka yenyewe inataka kushindana.
Na Mamelodi ya miaka hii.
Yani soti, yani ni timu ambayo inasajili mchezaji yoyote yule ambaye anaonekana na kipaji bora pale Afrika Kusini. Kwa hiyo Simba amepata mlinzi mwenye akili sana. Mimi nishamuona kwenye kikosi cha kwanza Simba yule amepenya. Isipokuwa yes, direct.
Direct.
Sioni kama kuna mpinzani, anatakiwa atafutiwe mtu kucheza naye.
Hamza,
Yes. Sasa Hamza, Chamo, hata Nangu mwenyewe.
Chamou Karaboue, Nangu, Vedastus Masinde.
Yes. Yes. Wote hawa mmoja aje atafutiwa kucheza naye pale. Lakini kwa yeye uhakika wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ni 100%.
Upo.
Kwanza ni mlinzi anayetumia akili. Ogopa sana mlinzi anayetumia akili. Sio tunaona kwenye ulimwengu wa kisasa kina Virgil van Dijk wanavyocheza. Kuna yule wa Man City anaitwa Diaz.
Ruben Dias.
Yes, Ruben Dias. Yaani ni walinzi fulani hivi ambaye ukimwangalia unaweza kusema mbona kama anivutii, lakini kuna vitu anafanya vitu vya principle. Ndio maana umeona jana dakika 90 zimeisha tu watu wote wanamzungumza yeye. Kwa nini?
Yes, akili kubwa.
Akili anayoitumia, ni mlinzi mzuri. Naam.
Sasa MWAYOMBO, msimu uliopita kwa upande wa mabeki wa kati wa Simba alikuwepo Che Malone, Hamza pamoja naye Chamou Karaboue ambaye bado yuko mpaka hivi sasa. Hamza ndiye mtu ambaye alikuwa ana uhakika wa nafasi, wale wengine walikuwa wanabadilishana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata Hamza msimu huu hatakuwa na uhakika wa nafasi mbele ya kikosi cha Simba?
Sasa mwalimu ataangalia yule akicheza na nani na nafiti. Yes.
Kwa hiyo atakayekuwa wa kwanza kuanza ni Rushine De Reuck.
Uhakika 100%.
Hawa wengine wanne watatafutiwa mtu mmoja.
Yes, yes. Hao wengine wanne watapishana pale. Yule ambaye ataonekana anaisaidia Simba ndo atakuwa na uhakika kucheza kwenye kikosi cha Simba.
Ndio. Anthony Mligo amevaa viatu vya Mohamed Hussein. So far alifanya mambo makubwa sana akiwa na jezi ya Simba, lakini yeye amekuja bwana mdogo kwenda kucheza pale. Ile pressure ya jina la mtu aliyemtangulia pale na kiwango ambacho amekionyesha jana, umeona ni tayari ameanza kuishinda vita au bado kuna tatizo?
Faida anayoipata Anthony Mligo, amekutana na Fadlu Davids, kocha ambaye anajua kutengeneza vijana.
Ndio.
Yes, kwa sababu Hata ukiangalia kwenye ukuta mfano wa jana alicheza pale na Rushine de Reuck.
Mm.
Rushine de Reuck kama mara ya kwanza anapewa nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza, huyu Fadlu ndo alimwamini.
Mm. Yes, kutoka timu ya vijana.
Umeona? Yes. Pale Orlando kuna wachezaji wengi tunawaona, mfano kama yule beki wa timu ya taifa Afrika Kusini saizi Mbokazi yule.
Mbekezeli Mbokazi.
Yes, Mbokazi amepita kwenye mikono ya Fadlu Davids.
Yes. Mm. Yes.
Kuna wachezaji wengi kina Mohau Nkota anacheza ligi ya Saudi Arabia, Relebohile Mofokeng,
Hata akina Bandile Shandu pia.
yes, Bandile Shandu, wapo wachezaji wengi wamepita kwenye mikono ya Fadlu Davids.
Mm.
Fadlu Davids ni kocha anayejua kuwatengeneza vijana.
Sawa sawa.
Umeona? Ndio maana ikushangaza namwambia bwana Chasambi, wewe utacheza upande wa kulia.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu anajua jinsi ya kuwatengeneza vijana. Kwa hiyo mimi sina mashaka kabisa. Yaani sina mashaka na nafasi ya Mligo Simba.
Na nafasi ya Mligo. Mm.
Ashindwe yeye tu. Na uzuri Naby Camara anaweza kucheza kiungo wakati.
Mm. Mhm.
Sasa Fadlu Davids lazima anaenda kumtengeneza. Yaani mimi namuona. Yaani yeye ndo amwangushe kocha. Ila kocha anaona ameamua sasa kumtengeneza yeye kuwa mlinzi wa kushoto. Ili yes acheze kule upande wa kushoto ili Naby Camara abaki upande huu ambao yeye kwenye eneo la kiungo pale ashindane na Kagoma pale na Alassane Kante, kwa sababu tumemwona Naby Camara ameperform kwa kiwango cha juu sana naye.
Ashike ile nafasi. Mm. Mm. Kwenye kiungo. Mm. Yes.
Ukizungumzia wachezaji wa Simba ambao wamekuja jana, Naby Camara alionyesha kiwango kikubwa sana pale.
Mm.
Nafikiri wewe mwenyewe Salumu uliona ile kiwango alichokuwa nacho katika ule mchezo wa jana.
Mm. Sawa, Naby Camara umesema ameonyesha kiwango kikubwa sana, lakini pia tumzungumzie Maodo Kante ambaye yeye amekuja kuchukua nafasi ya mkongwe mtu mzima, fundi kabisa Fabrice Ngoma, nafasi yake pale kwenye eneo la midfield. Lakini pia tuzungumzie midfield ya Simba kiujumla ambayo pia ina watu kama kina Neo Maema, kina Morris Abraham, kina Naby Camara mwenyewe, kina Semfuko Charles, wote hao tuwazungumzie kiungo cha Simba msimu ujao.
Simba msimu ujao wana timu unajua.
Mhm.
Yes. Unajua mimi nimeona watu wengi labda wanakuwa kama wanalalamika sijui performance ya Simba ilikuwa ya kawaida jana. No.
Mm.
Ile ni mechi ya kirafiki kaka.
Mm.
Kwani mfano Liverpool kwenye mechi za kirafiki amefungwa mechi ngapi?
Ameshinda moja tu.
Ehe.
Mm.
Ile performance aliyokuwa nayo kwenye mechi za kirafiki alivyorudi kwenye ligi sio hiyo.
Sio hiyo. Mm.
Hiyo ndo football.
Sawa sawa.
Yes. Yaani kwenye mechi za kirafiki ni mechi za kujiandaa. Huwezi ukatumia nguvu nyingi kumfunga Gor Mahia wakati tarehe 16 una mechi kubwa kaka.
Mm. Yes.
Yes. Simba jana walichokifanya kwanza wameficha mapanga.
Jana.
Wameficha mapanga. Yaani kwanza hawajataka kuonyesha ule ubora mkubwa, na ndio maana ukitaka kujua hilo mwalimu amemchukua Brother Kihamza amemweka namba 6 jana.
Mm. Yeah. Yes.
Umeona amemweka pale kati.
Mm.
Hajataka kuonyesha bwana timu yangu inacheza hivi.
Kwamba timu yangu ina Yusuf Kagoma kwenye eneo hili. Mm.
Timu yangu sina, no, amekuja na staili tofauti ambayo imewashangaza wengi. Simba jana walikuwa kama wamepoa hivi.
Mm.
Lakini ile ni mechi ya kirafiki, huwezi kujaji.
Ndio.
Lakini ukianza kuangalia utajiri wa kikosi cha Simba hasa kwenye kiungo, huyo Naby Camara anatwanga kiungo.
Mm. Mm. Yes.
Unakuja Alassane Kante anatwanga kiungo.
Kante. Mm.
Unakuja Yusuf Kagoma anacheza hapo. Una Mzamiru Yasini eneo la katikati ya uwanja.
Una Semfuko.
Una Semfuko hilo eneo moja.
Ndio.
Wote hawa ni wachezaji ambao wanakuofa kitu kikubwa.
Mm.
Unakuja kwenye attacking na central midfield, na maanisha unaona kuna Neo Maema, umeona mchezaji mwenye uzoefu yule.
Mm. Yes.
Mimi yani huwezi kumpima kwa mechi kama ya jana. Neo Maema yule ni mchezaji mkubwa, ameshacheza mechi kubwa kuliko hizo za Simba ambazo wanacheza, ameshacheza mechi kubwa nyingi, anazijua.
Neo Maema, yes. Mm. Mm.
Kwenye eneo hilo hilo kuna Ahoua.
Kuna Ahoua. Yes.
Yule Ahoua ni yule yule, atabaki kwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba.
Na jana akatoa assist ya goli la kwanza.
Yes. Una Elie Mpanzu Kibisawala kwenye timu yako.
Mm.
Una Joshua Bude Mutale, umeona Kibu Dennis eneo hilo hilo, Mohamed Bajaber eneo hilo hilo.
Yes. Kibu Dennis. Mohamed Bajaber. Mm.
Angalia performance ya kijana wa Tanzania yule aliyoingia yule Morris Abraham.
Morris Abraham. Mm.
Ulimuona kabisa ni mchezaji ambaye anakuja kuonyesha kitu kipya kwa umri wake wa miaka 22.
Mm.
Ina maana kocha akimtengeneza, akimuongeza, kuna vitu akimuongezea tu, yule atakuwa ni mchezaji hatari sana kwenye kikosi cha Simba.
Sawa sawa.
Yaani kwa umri wake na ni Mtanzania, atakuja kucheza kwa mafanikio Simba.
Mm.
Jana muda mfupi tu amekuonyesha kwamba ni mchezaji mwenye kitu.
Mm.
Sasa ni kazi ya kocha kumtengeneza na kumuongezea vitu vya ziada na kutengeneza ile kujiamini.
Mm.
Morris Abraham namuona anakuja kufanikiwa Simba kama ilivyo kwa Mligo. Morris Abraham na Mligo, yani washindi wao tu pale Simba.
Anthony Mligo.
Wamepata kocha ambaye anaamini vijana, yes, na wao wenyewe wameanza kujitetea.
Mhm. Yes.
Sasa ni nafasi yao ya kuonyesha viwango bora.
Mm.
Kwa hiyo mimi naona Simba ina timu nzuri sana msimu ujao. Yaani Simba inapoanza msimu inawania mataji tena, sio kujenga timu.
Mm. Na hicho alizungumza Fadlu juzi kwenye press conference, alisema kwamba msimu uliopita walikuwa wanajenga foundation, lakini msimu huu wanakwenda kushindania mataji. Ndicho ambacho ameanza nacho, kauli ya kwanza kabisa hiyo.
Wewe kwa jicho lako sasa la kiuandamizi kama mwanamichezo, mdau wa soka, mtu ambaye unafuatilia soka kwa ukaribu, kuna sehemu ambayo unaona Simba kuna pengo ambalo hawajalirekebisha kwenye dirisha hili kubwa ambalo limeisha, limefungwa?
Simba wamesajili katika maeneo mengi. Kwa sababu ukizungumzia kwenye ulinzi kulikosa utulivu, wameongeza watu.
Yes. Ndio.
Umeona? Ukija eneo la katikati ya uwanja wameongeza watu.
Wameongeza watu. Kwenye eneo la ushambuliaji vile vile.
Eneo la ushambuliaji wameongeza watu. Ina maana Simba, yes, hadi golikipa.
Hadi goalkeeper.
Golikipa Yakubu sijamzungumza hapa kwa sababu Yakubu ni golikipa mkubwa. Yaani Yakubu, yani yes, ni golikipa namba 1 ya timu ya taifa ya Tanzania.
National team material.
Ina maana yani yule unapomweka golini ni uhakika.
Hauna mashaka naye.
Hauna mashaka naye.
Sawa sawa.
Una uhakika kabisa maana nitapata performance bora kutoka kwake. Yule ni goli mkubwa bwana. Yes. Kwa hiyo ndio maana sijamzungumza hapa. Mimi naona Simba wameenea maeneo mengi, wana wachezaji wakubwa.
Maeneo mengi.
Maeneo mengi Simba wana wachezaji wakubwa ambao wanaenda kuwapa mafanikio msimu ujao. Hata wachezaji wa Simba wenyewe wanajua wana deni. Wanajua wana deni kubwa sana. Hebu angalia ile love ambayo wamepewa na mashabiki. Alafu mwende mkawaangusha, unategemea kitatokea nini?
Watu wataandamana.
Yes, watu wanaenda kuandamana kwa kiwango cha juu sana. Kwa lazima wapambane.
Sawa sawa.
Kwa hiyo to me naona Simba ipo tayari kuwania ubingwa. Yes.
Ndio hicho tu ambacho unamaliza nacho.
Yes. Ni Simba ipo tayari kuwania ubingwa. Na hata hii mechi ya Jumanne, Yanga wawe makini sana.
Dhidi ya Yanga Africa.
Wakiingia kichwa kichwa kama walikuwa wanaifunga funga Simba, hii mechi Yanga inaenda kupasuka.
Yanga hii hapa Pacome.
Hii Yanga hapo Pacome. Kwani yupo Pacome mechi za Champions League huwa hayupo?
Sasa Champions League hakutani na Simba. Wao wanakuambia kwamba kule kwenye Champions League Simba hayupo.
Au unajua Yanga yani unajua kuna watu unakuta mtu anapomzungumzia Pacome sijui nani nani. Au wachezaji Champions League wapo?
Wapo, wanakuwepo.
Wanafanya nini?
Sasa wanasema kule ile sio Simba.
Bana maisha
Kwa hiyo unaiona Simba ya jana ambayo imecheza kwenye tamasha hii na namna ambavyo wamesajili, unaamini kwamba inakwenda kufanya jambo kwenye ngao ya jamii.
Yaani Yanga wakiingia kichwa kichwa hii mechi wanakufa hii.
Itakuwa sio story kubwa au itakuwa story.
Yaani hii mechi kwanza, yani kwanza Fadlu Davids akishindwa kuwafunga Yanga wakati huu hata wafunga tena.
Tarehe 16 kwenye ligi si watakutana?
Ndiyo, yani nakwambiaje? Hii mechi kwanza anakutana nani na Romain Folz. Sio kocha, yani kwenye uzoefu yeye tena na uzoefu kuliko huyu.
Yes.
Hata kwa mafanikio vile vile.
Yule yes.
Msimu uliopita alifungwa na wale makocha ambao wana CV kubwa kuliko, yani walikuwa wameshamtangulia. Yeye ndo anaitengeneza CV. Msimu huu yeye ndo yeye anakutana na kijana.
Yeye ndo mkubwa sasa.
Hii mechi ya tarehe 16 hii. Hii mechi Yanga kama wataenda na historia ya huko nyuma wanakufa. Kwa sababu kumbuka Simba pale wameongeza watu kuanzia nje ya uwanja.
Kwa
Simba saizi wana watu.
bodi ile ya wakurugenzi ile.
Ile bodi ile wazee wanaojua mpira vizuri wa Bongo, mafiti na yote.
Wazee wa fitna, wazee wa nongwa.
Simba mechi zilizopita amemfunga sana Yanga, amefungwa sana na Yanga. Sio kwa sababu ya uwezo. Kama Simba anaweza kucompete na Berkane, kwa nini asimfunge Simba? Berkane ni timu bora kuliko Yanga.
Asifunge Yanga.
Anakutana na Al Ahly, ana perform Simba. Al Ahly ni timu bora kuliko Yanga.
Okay.
Kwa sababu hata Yanga akienda kucheza na Berkane leo hii, yani yeye anaonekana yuko juu yake, watu wanamsema Berkane.
Berkane yuko juu yake.
Hata Yanga wenyewe atacheza hapa Tanzania atakuwa hajiamini, bwana mimi nitamfunga huyu, hana uhakika.
Sawa sawa.
Simba anaweza kucompete naye yule, kwani ashindwe kucompete na Yanga? Simba alikuwa anafungwa mechi nyingi na Yanga, alikuwa anazidia ujanja nje ya uwanja, vitu vingi sana.
Na kocha Fadlu alizungumza hii. Sasa MWAYOMBO, hiyo ya uongozi sawa tutaizungumza. Lakini kocha Fadlu aliwahi kusema kwamba yeye anakosa wale wachezaji ambao wanastahimili mechi kubwa. Hiyo aliizungumza baada ya mchezo wa mwisho wa msimu uliopita dhidi ya Yanga. Alisema kwamba wachezaji wake kuna wapo ambao hawana ustahimilivu kwenye mechi kubwa kama ilivyo kwa wapinzani wake wengine. Msimu huu sasa dirisha limefungwa, watu wameshafunga mahesabu. Simba inakwenda msimu mpya na mtu wa aina hiyo au bado kuna tatizo?
Mfano kwenye kikosi cha Simba una Rushine De Reuck.
Kwa sasa? Yes.
Ameshacheza mechi kubwa nyingi sana kuanzia Champions League sijui nini zote hizo.
AFL kacheza, yes.
Ameshacheza. Kumbuka unajua Orlando na Kaizer ni timu kubwa sana pia na zina mashabiki, ameshacheza hizo, ameshacheza AFL. Yes, akachukua na ubingwa.
Ndio.
Haya, huyu Neo Maema hivyo unaona.
Wote walikuwa hivyo.
Haya, hawa wachezaji wake ambao anao sasa walikuwepo tangu msimu uliopita wameshakomaa tayari. Kwa sababu gani? Wachezaji wanakomaa.
Yes.
Umeona? Kwani Szoboszlai wakati anaenda Liverpool alikuwa vile? Si ametoka timu ndogo.
Hapana.
Lakini sasa hizi ameshakomaa.
Ameshakomaa.
Ana prove msimu wa kwanza kuonyesha vile, msimu wa pili akaonyesha. Bernardo Silva wakati anaenda Man City hakuwa vile.
Ndio.
Msimu wa kwanza alikuwa kawaida, msimu wa pili akaprove. Kwenye mpira ndio ipo hivyo. Yaani wale wachezaji wa Simba wanataka kuonyesha mwendelezo, kina Elie Mpanzu, kina nani wote ni mwendelezo.
Kwa hiyo wanapaswa kuanzia pale walipoishia msimu uliopita.
Yes, na kuongeza zaidi. Yes, kabisa.
Maliza bwana na salamu kwa Ahmed Ally ambaye yeye Alisema kwanza jana alisema kwamba atacheza na akicheza yeye kocha Fadlu asije akashawishika akamsajili kwa sababu dirisha limeshafungwa. Sasa Ahmed Ally cheze wapi?
Hivi alicheza?
Mdomoni tu.
Hajacheza?
Ila anakuambia kwamba yeye alishawahi kucheza soka hadi nje ya nchi huko kabla akina Kagoma huko Ubelgiji, Sweden, sijui Ugiriki wapi.
Ubelgiji? Mimi unajua Ahmed Ally ni afande, afu mimi ni afande ya mchongo, nampiga hivi hivi, wanapiga hivi ama wanapiga hivi?
Afande wa mchongo hujui hata saluti. Bwana huyo alikuwa ni MWAYOMBO.
Wanapigaje? Wanapiga hivi eh?
Nilikuwa naye hapa, tulikuwa tunapiga story mbili tatu kuhusiana na tamasha la Simba Day, lakini bila shaka utakuwa umefahamu kile ambacho kilitokea jana, lakini na vingine vyote ambavyo vilitokea na vingine ambavyo vinakwenda kutokea, basi tutavizungumza pia hapa kwenye vipindi vyetu vya Bwigane TV.
Haya.
Wewe cha msingi endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Utatupata vizuri kabisa tukijadiliana mambo kadha wa kadha kuhusiana na mambo ya kimichezo. Mimi ni Urugu Salum, sina la ziada. Nilikuwa na ndugu yangu MWAYOMBO hapa. Bye bye.